Jambo gani?
Kuna binti mimi namtaka. Na nimekuwa nikimueleza hisia zangu, naona kama ni mtu fulani ambaye ananikwepa sana.
Sasa unashindwaje? Kwani unataka kumuogopa au vipi mjomba? Huyo chukua tu.
Sio kama namuogopa, ila kila ninapomuelezea hisia zangu ni mtu ambaye ananijibu majibu ya mkato mkato sana. Anajifanya hataki kabisa kunielewa mimi. Hasa mimi jambo linanisumbua na mimi kweli nahitaji nimchukue nimweke ndani.
Ni binti gani huyo anayekusumbua wewe?
Ni mtoto wa Kaiza.
Ehe, kwa hiyo unataka kumuogopa au?
Sio kama namuogopa, ila kila ninapomuelezea hisia zangu ni mtu ambaye ananijibu majibu ya mkato mkato sana. Na yote kwa yote anahofia eti si sheria za hizi kijiji chenu kwamba hutakiwi sio kufanya mambo ya kifuska.
Mambo ya kifuska kama yapi?
Mimi sielewi, wanasema hizo ndio sheria ambazo zimewekwa katika kijiji chenu.
Mpwa wangu, sheria za kijiji kweli za kifuska, lakini kwa mimi na wewe hapa lazima tuvunje sheria hizi. Sheria gani? Hakuna cha sheria, hakuna cha chifu, hakuna cha mwanae chifu. Hao wote ni ubwabwa tu, hao tunavurunda vurunda. Chukua tu huyo binti mpwa wangu, hata sikusumbue wala nini.
Basi sawa mjomba, kama umenihakikishia, acha mimi nijitahidi. Oh, mjomba, unanihakikishia mimi nikijitahidi tu nitampata mwanamke, si ndio?
Usimpate kwa sababu gani? Kwani hivi unapovunja sheria kuna kitu unachoweza kukikosa mbele ya kuvunja sheria za kipumbavu kama hizi? Utampata tu. Vunja, chukua huyo, mpitie kama magari yanavyopita barabarani.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi katika hilo.
Ila mjomba, punguza mawazo. Sijui umenielewa? Ah, Vaimba. Jambo.
Jambo.
Habari za nyumbani? Huku unaelekea?
Nilikuwa naelekea kwa bibi.
Ah, vizuri sana. Sasa Vaimba mwanangu. Mjomba wangu Alfa, sawa. Chochote atakachomwambia dada yako Kalunde, basi mwambie amkubalie.
Jambo gani?
Ni kwa heri tu, yaani chochote tu. Na kama atakataa, basi kitu kibaya kitampata.
Kitu gani?
Ni jambo tu la kawaida. Ila kikubwa tu asikatae, mkubalie basi, au sio? Mimi naondoka.
Unajua mimi sio mtembeaji sana na sio mjaji sana hapa kwako. Mpaka ukiona kwako ujue kuna tatizo. Sasa basi, mimi kuna jambo linanisumbua.
Tatizo gani tena?
Kuna mwanamke mimi namuhitaji kwenye hichi kijiji. Lakini kila ninapomuelezea hisia zangu anakuwa ni mtu wa kunikwepa. Sasa ile jambo mimi linaniumiza sana.
Anakukwepaje sasa?
Jana ananikataa.
Na anaitwa nani?
Anaitwa Naya.
Naya.
Mara nyingi nikiwa nikimuelekeza hisia zangu ananiambia kwamba vinavyomshinda ni masharti ya hichi kijiji. Sasa ni masharti gani ambayo ameweka katika hichi kijiji chetu?
Hapo. Yaani hichi kijiji kuna mila yao sijui wanaitwa falsafa sijui. Hata mimi naipinga. Kwa sababu ona kama wewe hapo umeenda kumfuata binti kule umemtongoza akakukatalia. Ndio chanzo hicho. Sisi hatutaki. Yaani hizi falsafa hizi zinazuia kila kitu hapa, yani hapa kijijini. Watu wapate mafanikio kwa ajili ya falsafa.
Unajua mimi mpaka kulileta jambo hili kwako, najua una ukaribu sana na mjomba wangu.
Mjomba wako umetoka naye mbali sana. Kwa hilo na mimi nitakusaidia. Nitafanya yani kila hicho ndani ya moyo wangu lazima nikusaidie.
Kwa hiyo na imani jambo langu mimi halitafeli. Naomba mnisaidie katika hili.
Sasa sikiliza. Mimi nitafanya kila yani jambo lolote ile, ili mradi tu huyo binti unayemtaka umpate.
Mimi nitashukuru sana kwa sababu hadi mjomba naye nilimwambia hilo swala akalipokea na alidai pia atanisaidia. Najua mkishirikiana nyinyi wawili, mimi jambo langu litaenda kama ilivyopangwa.
Yule simshirikishi, mimi mwenyewe nitalifanya. Hata usijali. Utampata huyo binti, utaishi naye. Si anaitwa Naya? Utampata, hata usijali.
Naomba niende.
Sawa, msalimie mjomba wako. Maana hata sijapika, nimetoka shambani nimelala tu.
Usijali kuhusu hilo.
Bibi kashika chungu anapiga manyanga, ukimwona na ndugu anapata manyanga. Bibi kashika chungu anapiga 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 manyanga.
Azimo, unaendeleaje?
Salama, sijui nyinyi.
Si hatujambo.
Vipi habari?
Mbona haya unatoka wapi?
Nimetoka kumchimbia dawa bwana Chifu Mchungu. Ana hali mbaya sana. Yupo ndani kalala, nataka nikamchemshie dawa kidogo aina hali nafuu.
Afu Azimo.
Ndio.
Mimi nilikuwa nataka kukutana na Koyo.
Sasa Boke, kwa nini usije nyumbani? Wewe unahofia nini kwani?
Wewe mwenyewe unaelewa jamani. Pale nyumbani kwenu kila mahali ulinzi.
Unajua fika mimi ndo mlinzi mkuu pale. Ina maana mimi nikiwepo walinzi wadogo wadogo wote wanakuwa hawapo. Acha kuhofia, toa hofu. Njoo nyumbani pale utamkuta yupo Akoyo mtoto wa chifu, katulia. Nitakuitia, utaongea naye, utaambia ukweli wako wa moyo wako. Hata kataa najua.
Usiniponze.
Sikuponzi, fanya huje nyumbani.
Dada, kwa makini unapoenda kwa nyumbani kwao.
Sasa fanya nilivyokuambia, njoo nyumbani. Sawa?
Sawa.
Usikose.
Haya.
Niache! Unanipeleka wapi Mtambo?
Ah, Sanova. Kwani petu kutoka kuongea nini?
Mtambo, hata kama ndio msaada, sio kihivi ambavyo unataka kunisaidia wewe.
Sanova. Kuona msamini ule mume wako kipofu yule.
Mtambo, yule ni mume wangu. Sawa, yule ni mume wangu, ndio Mungu ameniandikia mimi. Sitokani msaliti mume wangu na sipo tayari kwa hilo.
Sanova, wewe mwenyewe unajua mimi na ekari ngapi za mashamba hapa kijijini. Eh? Kama mchele, sijui huo unga unaotaka wewe. Juzi umetoka kuvuna mahindi ya kutosha.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Sawa? Kijiji chetu unajua falsafa yake nini inataka. Umenielewa? Sipo tayari kufanya huo upuuzi unaoutaka wewe hata siku moja. Na kama ni msaada wako ndio huo, basi nashukuru. Ila hicho unachokitaka wewe hakiwi hata siku moja. Nitabaki kwenye msimamo wangu ule ule. Nampenda mume wangu na sipo tayari kumsaliti. Kwa heri.